Naomba tujikumbushe kidogo amri 10 za Mungu. Na ukitaka kusoma kwa ufanisi kabisa utafungua katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 17. Lakini naomba mimi nimeziandaa kwa kuziorodhesha na naomba kila mmoja pata nafasi ya kuzisikia. Inasema hivi, amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ikiwa ina maana ya kwamba usichanganye miungu, usiabudu miungu mingine, na ndio maana Biblia imetumia neno la herufi ndogo, ikiwa ina maana ni miungu mingine ila si yule Mungu halisi. Lakini jambo lingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Lakini jambo lingine, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Na jambo lingine, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Jambo la muhimu na la tano, ingawa yote ni ya muhimu, waheshimu baba yako na mama yako. Lakini jambo lingine, usiue. Lakini jambo lingine, usizini. Lakini jambo lingine, usiibe. Amri ya 9 inasema tena, usimshuhudie jirani yako uongo. Na amri ya 10 inasema, usitamani nyumba ya jirani yako. Ndio, na ndio maana nimekuletea hizi amri tuweze kujikumbusha, kwa sababu kila neno lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho. Na kama lafaa kwa mafundisho, basi neno la Mungu lina kawaida kuonya, kurekebisha, kuwatoa watu upotevuni na kuwaweka katika njia inayostahiki. Mimi ni hayo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Kwa majina naitwa Pastor.